Karibu tena mwanamichezo mwenzangu, na hii ni Bongo Bright TV. Hii ni Bongo Bright TV, na kama hujasubscribe please, please tafadhali naomba uweze kusubscribe ili usipitwe na habari zile ambazo tunakuwekea hapa kila siku. Bila kupoteza muda, taarifa ambayo tuko nayo mezani kwetu sasa hivi inamhusu mchezaji Makabi Lilepo, mchezaji kutoka timu ya Al Hilal. Tetesi za soka zinasema mchezaji huyo yuko mbioni kusainiwa na timu ya wananchi, Young African Club, na tayari wako mezani ili kumalizana naye ili aweze kuwepo kwenye kikosi cha wanajangwani msimu ujao wa 2023 2024. Na ikumbukwe kuwa timu za Tanzania sasa hivi ziko kwenye kusuka vikosi vyao kuelekea msimu ujao wa 2023 2024. Yanga wanaamini Lilepo anaendana na aina ya mpira, jambo ambalo linawafanya kuweka nguvu kubwa kupata ili kuweza kumpata kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye kikosi chao msimu ujao wa 2024 2025. Makabi Lilepo yeye mpaka sasa hivi hajaweza kuvunja mkataba wake na Al Hilal, timu ambayo anaichezea kwa sasa hivi, kama Fabrice Ngoma alivyoweza kufanya, na hivyo Al Hilal wanataka kumtoa kwa mkopo, wa miezi 6 au mwaka mmoja hivi, lakini Yanga wameonyesha nia ya kumsajili moja kwa moja kwa kuvunja mkataba na timu hiyo. Hivyo Yanga wameonyesha nia ya kumsajili Makabi Lilepo kwa yeye kuweza kuvunja mkataba kabisa na timu hiyo ya Al Hilal, tofauti na timu hiyo inavyotaka kumpeleka Yanga kwa mkopo. Makabi Lilepo huyu ni mchezaji, huyu ni winga mwenye umri ipatao miaka 25 kwa sasa, ni winga namba 34, jezi mgongoni. Wewe kama mwanafamilia wa Bongo Bright TV na mwanamchezo mwenzangu, nini maoni yako? Nini maoni yako kuhusu Yanga kumsajili mchezaji huyu kutoka Al Hilal? Na kama huja subscribe please, naomba uweze kusubscribe ili usipitwe na taarifa mbalimbali ambazo tunakuwekea hapa kila siku. Na ukiangalia sasa hivi kuna habari nyingi sana kwa sababu timu za Tanzania ziko mbioni kusajili. Kwa hiyo kaa karibu na sisi kwa kuweza kusubscribe, na kama hujui kusubscribe basi tazama neno lililoandikwa subscribe chini ya video hii, na utakuwa ukibonyeza tu neno hilo na utakuwa umeweza kusubscribe. Asante, tukutane tena hapa hapa Bongo Bright TV kwenye dawati la michezo.